Hamisa Mobetto inaonekana yupo katika kipindi ambacho wanasema ni kipindi kizuri kwake, au sio? Na hana wasiwasi kabisa na hana shaka na safari yake ya kimafanikio kwa kazi yake ya muziki, lakini vile vile swala la mitindo na mambo mengine kama hayo. Sasa amekuwa akishare ni posti tatu kaziweka kupitia akaunti yake ya Instagram, posti ambazo zinaonyesha msisitizo kwamba this time around hajaja kucheza na anafahamu ni nini ambacho anakifanya. Kaweka posti ya kwanza ambayo ameandika kwamba nenda kwa mwendo wako, mafanikio sio mashindano, kila mmoja atafanikiwa kwa muda wake. Alafu hapa inaonekana yupo amepiga picha yeye mwenyewe na nyuma kuna ile gari yake mpya ile nyekundu aliyonunua hivi karibuni, au sio? Akaweka post ya pili akasema, you glow different when God put the right people in your life that support you. Kwa maana ya kwamba hata wewe mwenyewe unakuwa na mng'ao tofauti, unajua zile pale ambapo Mungu ameweka watu sahihi ambao wanakusupport katika maisha, au sio? Akaweka post ya tatu anasema hivi, I'm going to make you so proud not to myself, kwa maana ya kwamba nitawafanya mjivunie mimi na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kaona ni posti ambazo Hamisa Mobetto ameanza kuzisia, na hizi ni baada ya show yake ya juzi kwenye Nyama Choma Festival. Design kama ameamka na vibe kama lote, sasa hivi amekuwa na mizuka, unajua zile ya kuamini kwamba kila kitu kinawezekana, hana haraka, hana papara ya mafanikio. So that's why anaamua kushare na followers wake ama fans wake huku social media.
Yes, ni kweli, na Hamisa ni miongoni mwa tuseme warembo ambao wanapambana sana, na safari yake ilianza kama masihara tu mdogo mdogo, kawaida kawaida, lakini tunaona sasa hivi Hamisa amekuwa serious kidogo kwenye kazi zake. Tunaona kabisa biashara zinaenda poa, sanaa yake ya muziki pia, masuala ya urembo pia unakwenda poa. Show yake ya juzi ilikuwa ni show ambayo naweza kusema kama unavyosema imemuongezea kitu kwenye kazi yake ya muziki, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamua kuona Hamisa atafanya nini, na tunaona kabisa mashabiki zake wengi walifurahi, Team Misa pia walienjoy kuona Hamisa akiperform juzi. So kujiwekea malengo mazuri, kujiwekea michakato ambayo ni sahihi kwako, kwa mtu yoyote inafaa, lakini wanasema haipendezi kwamba unakuwa unazungumza bila vitendo. Hamisa amekuwa ni mtu ambaye anazungumza, lakini tunaona kazi yake inafanyika. So ni miongoni mwa tuseme mastaa ambao kiukweli kama ni nafasi ama ni fursa wanaitumia vizuri sana. So Hamisa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanafanya hivyo, anazungumza lakini pia tunaona anafanya kwa vitendo. So mimi namuombea sana, na pia namuombea hata tuzo yake ambayo anagombania ya Star Cute aweze kuichukua. Nadhani pia itamuongezea kitu kwenye career yake.
Inaonyesha pengine sasa hivi kapata watu ambao wanamsupport kwenye maisha yake na kazi yake kwa ujumla. That's why ameweza kushare vitu kama hivi, kwa sababu anasema kuna hii post ya pili anasema kwamba unakuwa tofauti hata pale kwa sababu tu Mungu amekuwekea watu sahihi ambao wanakusupport kwenye maisha yako, au sio bwana? So tuseme tu all the best kwake Hamisa Mobetto, na sisi tuishi kingine zaidi ya success na blessings kama zote, au sio bwana? More life, more everything kwako, Mobeto ama Mobero, au sio? Naamini vile vile kwa mashabiki zake watakuwa na mengi ya kusema. Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.